Ni 50-50.
Ni miaka 3 sasa hamjashinda kwenye ligi kuu mbele ya Young Africans. Hilo unalizungumziaje, Baby Mary?
Ni muda mrefu hatujashinda kwenye ligi ya NBC Tanzania Bara, lakini hii yote haiturudishi nyuma, ni katika sehemu ya mchezo. Kwa hiyo nafikiri kadri siku zinavyozidi kwenda, walikuwa wanatufunga mfululizo, lakini sasa hivi unaona tunaweza kusuluhu, tunarudi rudi kidogo, lakini bado mistake zimekuwa ni nyingi sana. Simba yetu bado inahitaji, kuna nafasi nyingi zinahitaji maboresho makubwa. Hatuna kama nafasi ya mbele, umeona kila siku tunazidi kufanya mistake, striker hajui kitu gani afanye. Striker mmoja Selemani Mwalimu, lakini yeah, striker ni mmoja tu.
Selemani Mwalimu. Afanyaje?
Takupiga kibao.
Hatoshi Selemani Mwalimu, unamaanisha hivyo?
Toshi peke yake, lazima awe na nguvu fulani ya ziada. Unaona kuna mistake nyingi anazozifanya kama vile so striker ambaye tegemezi.
Kwamba mnamtoa
Na sasa hivi kuzingatia yuko peke yake, striker ukishakuwa peke yako lazima uwe na njaa, ila Selemani Mwalimu hana njaa.
Hana njaa.
Hana njaa.
Mnamisi sawa kwenye hili?
Hatuwezi kumisi kwa sababu tuna striker aliyokuwepo ndo atakuwa yeye aangalie anamisi au hammisi, kwa sababu angekuwa bora zaidi hatuwezi kusema kwamba, lakini mimi naona yote ni kwa sababu hana changamoto. Angekuwa na changamoto asingekuwa anafanya mistake za kizembe namna hii.
Tumzungumzie Chama kidogo. Leo amefunga goli la pili kwa upande wenu na ni moja kati ya goli ambayo inasemekana kuwa ni goli bora. Performance yake toka amerejea Chama na leo alichokifanya.
Chama yuko vizuri, na kilichoniuma sana ni kwamba lile goli alilofunga leo lilikuwa miongoni mwa goli bora sana, lakini matokeo haya ya suluhu yameweza kufuta lile goli mpaka uweponi wa macho yetu, mpaka sasa hivi tumeweza kulisahau. Lakini mchezaji ambaye amerudi Simba kwa kiwango kikubwa anaonyesha namna gani ya kuipambania timu. Kwa hiyo tunampongeza na tunamwombea aendelee kuwa na kiwango kikubwa, uwezo mkubwa, kwa sababu amekuwa mchezaji wa kitofauti sana. Nafasi ya mbele anafanya vizuri, katikati kiungo. Sasa hivi Chama anarudi mpaka kukaba. Ni mchezaji ambaye tukutegemea kuonaga michezo ya staili ile kwake. Zamani alikuwa tunasema Chama anacheza kimwinyi, lakini sasa hivi Chama anacheza kwa kunyumbulika. Unajua ule unyumbulifu.
Unyumbulifu.
Yeah, ndio maana leo kafunga goli moja la tik taka. Leo tungeshinda hii mechi. Mpaka sasa hivi angekuwa anaimbwa Chama muda huu.
Golikipa Kasali, watu wengi wanamnyoshia vidole mara kwa mara. Kwako performance yake unaizungumziaje?
Performance ya Kasali inabidi kidogo makocha wa magolikipa wakae naye chini waangalie namna gani ya kumfua vizuri. Bado ana mistake kadhaa ambazo kwa sisi mashabiki tunaona kwamba hata kama beki zitakuwa zimefanya mistake, lakini kama kipa bado anakuwa hana yale maamuzi yaliyokuwa sahihi.
Una miss Pipini Kamara kwenye hili?
Vibaya mno, yani sana. Yeah.
Na kulikuwa kuna taarifa ya Simba kuachana rasmi mazima na Kamara. Wewe unasemaje kwenye hili kati ya Kasali ama Kamara?
Mimi sijaiona, mimi sijaiona, mimi sijaiona.
Zilitoka kama tetesi, Baby Mary.
Nafikiri tetesi mimi sizungumziagi, mimi nasubiri taarifa iliyokuwa rasmi kwa sababu Simba hajatoa hiyo taarifa, itakapotoka.